Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi Princess Neila. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo nilikuwa nimekutana na mfalme, nikaamua kumpa ombi langu la kuhitaji kuja kuishi na mamangu pale katika kasri la kifalme, na lengo ikiwa nikitaka kujua ukweli mama yangu ni nani hasa. Je, ni yule niliyemwacha kule kijijini au ni huyo mke mdogo wa mfalme? Ni jambo ambalo lilikuwa likinichanganya sana kichwani. Na ndipo mfalme aliponiuliza shida nini, nilitaka kumuomba kitu kimoja. Nikamwambia kwamba naomba nikamchukua mamangu nije kuishi naye hapa. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 5 ya simulizi Princess Neila nikujuze kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi ni Sadala JA. Mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya S-Mix app, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Twende pamoja. Hii ni sehemu ya 5, Princess Neila. Mfalme alishitushwa sana na ombi langu licha ya kuwa hakujiridhisha, lakini nilipomtazama tu niligundua hilo. Lakini sikutaka niongeze neno katika kile nilichokuwa nimekizungumza. Niliona kwamba muamuzi wa mwisho abaki kwamba ni yeye pekee, hivyo nilikaa kimya nikisubiri uamuzi wake. Ina maana kweli unataka kuondoka kumfuata mama yako? Na vipi kuhusu mimi, utanikumbuka kweli? Mfalme aliuliza. Mfalme, siendi kuchukua muda mrefu huko, nitarudi. Najua kwamba ni kiasi gani utajisikia vibaya, lakini huna jinsi kuivuta subira tu. Hata hivyo ukumbuke kwamba wahenga walisema kwamba subira yavuta heri. Na hata hivyo mfalme, hamna siri chini ya jua. Niliongea kimafumbo huku asilimia kubwa ya maneno yakiwa yanamlenga mfalme mwenyewe. Mfalme alinitazama kwa umakini mno, kisha akafungua kinywa chake tena na kunijibu. Nimekuruhusu. Nimekuruhusu kwa mikono yote miwili. Ila nami naomba niwe mmoja kati ya msafara huo, alisema mfalme. Nilishtuka sana kusikia vile, hata mdomo ulianza kutetemeka, nikakosa kabisa hata namna ya kujibu. Mfalme, niliita. Ndio, kubali nami niwe miongoni mwa msafara huo. Napenda nikiwa karibu na wewe na jinsi moyo wangu ukiwa na amani sana. Lakini pindi unapokuwa mbali, basi ngozi yangu husisimuka na kutoa vipele vya ajabu sana, na kuonesha namna gani moyo wangu ambavyo unakumbwa na wasiwasi. Naomba mimi kama mfalme wako nipe heshima hiyo, naomba niambatane na wewe. Alisema maneno yale mfalme aliyozidi kunichanganya, kwani nilihisi mtego niliokuwa nimeuandaa utaharibika iwapo nitamkubalia mfalme ombi lake. Nilikaa kimya kiasi na moyo ukitafakari njia ya kumkwepa mfalme kisiasa ili asijue kwamba nimemkatalia dhahiri. Nikupe nafasi ujishauri? Aliuliza, na ilionyesha ni kiasi gani mfalme alichokisema hana mzaha nacho kabisa yani. Mfalme, niliita baada ya kupata njia kumkwepa mfalme, kwani angetibua kile ambacho nilikuwa nimekipanga na sikutaka nijue mimi ni nani. Hivyo niliona bora nimzungushe kwanza hadi pale nitakapopata uhakika zaidi na sikukurupuka tu. Umekubaliana nami? Aliuliza tena, na hapo nikamkatiza na kumjibu haraka haraka. Wewe ni mfalme wangu na si mtu tu. Kumbuka huu ni utawala wako. Fikiria jambo moja. Ukitoka huko njiani kuna mabanditi na maharamia watekaji pamoja na waasi. Ukipata madhara ukiwa nje ya ufalme, wajumbe hawatakuelewa, kwani mfalme hatakiwi kutoka nje ya jengo kinyemera. Hilo ni moja. Lakini pili, kuna watu wasiokupenda kabisa. Ukiondoka nami watafikiria vibaya juu ya hili. Mfalme, tafadhali jishauri upya na uone njia gani wewe kama mfalme unatakiwa kuifanya. Je, utanijali mimi mmoja kuliko utawala na watu wako wote walioko chini yako? Jibu litakuwa ni hapana. Mimi naenda kwa mama mfalme, ila amini kwamba nitarudi salama tena nikiwa ni shujaa kuaminika kabisa. Nilimjibu mfalme. Kijana, unauelewa sana wewe. Sijui nikuweke fungu gani linalostahiki, maana kila ninapokuwazia sipati jibu la hakika. Yaani moyo wangu tokea umekuona unafurahika tu yani, eh? Naiona faraja katika ufalme hii miaka ya mbeleni. Naona taifa hili limepata mwokozi sasa. Una maarifa, una weledi wa mambo ya ndani kabisa. Sana sana sana, na nilisema kwamba kimakusudi kabisa kukupima tu, lakini umejibu tofauti na vile ambavyo nilivyotegemea. Mfalme alisema, kisha akakaa kimya kiasi na baadaye akaendelea kuongea. Na kuamini Fahadi, wewe ndo askari wangu sasa. Jichunge njiani wasikuvamia ingari una majeraha wakakuangamiza. Ishi, furahi, narudi kwangu salama. Mfalme alisema maneno yale yale ya utatu niliyokuwa nimepewa na mama kama ufunguo siku ile. Maneno yale yaligeuka na kuwa sumu iliyopelekea moyo wangu kuvuja damu hata kudhihirisha kwa macho na kuangusha chozi Kwani niligundua ni baba yangu kabisa, lakini nilifunga nafsi ili asiligundue hilo. Nilifuta matone madogo ya machozi yaliyoanza kunitoka kisha nikatabasamu na kwa ujasiri nikamjibu, nitaishi, nitafurahi na nitarudi kwako salama, e baba mfalme. Niliongea kwa ujasiri kisha nikashuka na kuukunja mguu mmoja kwa heshima ya mfalme, huku upande wa pili nikimpa heshima kama baba pasina mwenyewe kulitambua hilo. Safari njema kijana, usisahau siku utakayorudi upitilize hadi kwangu nikuone, alisema mfalme, kisha akanipa baraka na kuondoka zake. Nilimtazama hadi alipoishilia, nami nikashika njia kurudi kwangu ili nikajiandae na safari inayonikabili. Nilitembea kwa kudunda baada ya kufanikiwa kumkwepa mfalme kiakili bila mwenyewe kushitukia jambo. Nilirudi chumbani kwangu, lakini nje ya chumba changu kulikuwa na hali ya tofauti na siku zote nilivyokuwa nimezoea. Machale alinicheza na nywele zikatimka, viota vya vinyoleo vikatoka mapele. Nikaanza kutembea kwa tahadhari, kwani kilichokuwa kinanishtua zaidi ilikuwa ni jambo la mlango kuwa wazi, wakati si kawaida yangu kuondoka na kuacha chumba kikiwa kipo wazi. Atakuwa Shamsia baada ya kuachana naye pale alikuja huku nini? Ila hapana, hata Shamsia akiwa ndani mlango unafungwa. Sasa huyu leo aliyeko ndani kwangu atakuwa ni nani? Niliongea kwa nafsi huku macho ya tahadhari yakizidi kumulika maeneo ya nje ya chumba changu, huku miguu nayo ikitembea kwa ukucha kuhakikisha kwamba hakuna sauti itakayotoka na kujulisha hali ya mtu anayetembea. Bila kishindo nilinyata na kuchungulia kidogo ndani ya chumba, lakini cha ajabu ndani ya chumba changu hakukuwa na mtu yoyote yule. Niliingiwa na hofu na hapo nikasukuma mlango na kuingia moja kwa moja huku nikiangaza kila kona ya chumba changu kama kutakuwepo na adui yoyote yule, lakini hakukuwa na mtu, na hali ya chumba ndo ilitoa majibu ya haraka haraka kuwa kulikuwa na mtu kabla. Kwani vitu vyote vilikuwa shabara gabara, ikionyesha kwamba kuna mtu aliyekuwa anakagua kitu fulani hivi muda mfupi uliopita ndani ya chumba changu. Ni nani huyo? Na alikuwa na shida gani na chumba changu? Nilijiuliza huku wazo la haraka haraka likinijia nikague kisu changu pale nilipokuwa nimekificha. Mapigo ya moyo yalitulia baada ya kuikuta kisu changu kikiwa salama kabisa. Nilishusha pumzi nzito kwa kufanikiwa kukuta kisu changu kikiwa kipo salama salimini. Kwa vile hakuna walichokipata, kikubwa kisu changu tu nimekikuta salama. Niliongea kisha nikachukua kimkoba changu kidogo kilichokuwa kimeundwa kwa ngozi ngumu na kuanza kupakia vitu vidogo vidogo vya kunisaidia safarini, hususan maji ya kunywa, kwani kutoka kwa mfalme hadi kijijini ilikuwa ni safari ndefu sana. Fahadi, unaenda wapi tena? Shamsia aliniuliza mara baada ya kuingia ndani na kunikuta nikiwa katika hatua za mwisho kabisa, huku kimkoba changu nikiwa nimeshakiweka begani. Nipo hapa hapa tusema napeleka vifaa kwa Malkia Daviela, ameniomba nimpelekee. Niliongopa nia asijue kama nataka kutoka nje ya ufalme. Vifaa? Vifaa gani wakati Malkia Daviela ana watumishi wake? Na mbona chumba chenyewe kimekuwa hivi, au ndo ulikuwa unatafuta hivyo vifaa? Hapana Fahadi, unaniongopea wewe. Niambie, unaenda wapi? Bado Shamsia alizidi kunitilia mashaka na kuniuliza maswali mfululizo. Sikia nikwambie kitu Shamsia. Maswali mengi yanachosha. Nishakwambia kwamba napeleka vifaa kwa Malkia Daviela. Sasa unataka kujua nini kingine? Haya, hizi hapa ni dawa za Malkia Daviela. Wewe unataka ujue kwamba ni za nini? Hebu nipishe nipite bwana. Niliongea kwa hasira na kumsukuma kisha nikatoka haraka haraka nikimwacha Shamsia kiita, na niliaziba masikio kabisa nikaondoka kama vile simsikii. Nilizunguka uwani hadi alipo mazizi ya farasi haraka, nilimkagua Jihadi na baada ya kumuona nilimtoa na kumpanda. Kisha kwa lango la nyuma nikapita ili nisijulikane kwa walinzi kama nimetoka nje ya ufalme, kwani lango la uwani halikuwa na ulinzi wa uhakika. Safari yangu ilianza kurudi kijijini nikiwa na farasi mwenye kasi zaidi, na niligota majira ya saa 12 asubuhi baada ya kufika kijiji jirani na kuweka kambi ya muda kabla ya kufikia kijiji chetu. Ilikuwa fahari kwa moyo wangu. Moyo wangu ulichanua kama ua. Sura yangu ilimelemeta baada ya kumwona mama akiwa nje akiendeleza shughuli zake za kawaida, akiwa anaendelea kuandaa zana pasina kumjulisha. Sauti ya farasi ilimshtua na kumfanya geuke haraka sana. Hakuamini kabisa kama kweli nimerudi salama kama vile alivyokuwa ameomba. Nikishuka kwenye farasi haraka na kukimbia na kumkumbatia mama huku machozi yakizidi kunibubujika. Tokea jana nimehisi ujio wako. Tangia siku ile sikulala kwa amani, nilikuwa nawaza. U mzima mwanangu? Aliuliza huku akiangusha matone ya furaha yaliyokuwa yametawazwa na machozi kupitia jicho lake lililokuwa linaonesha furaha kupitiliza. Nimeishi, nimefurahi na leo nimerudi kwako salama mama.
Nilimjibu huku nikiachia kumbatio na kumtizama mama machoni, naye alinitazama kisha akauliza, vipi Fahadi mwanangu, umeshamjua baba yako? Aliuliza. Swali la mama lilinishtua sana, kwani sikutegemea kama angeniuliza vile. Nilimtizama sana kwa unyonge, nikashindwa hata nimjibu vipi kulingana na swali aliloniuliza. Fahadi mwanangu, aliita baada ya kuniona nikiwa nimekumbwa na bumbuazi haswa, hata kushindwa kujibu swali lake. Nilijishtua na kujiweka sawa, kisha nikamtizama kwa umakini na kuitikia, Ndiyo mama. Niliitika kwa kigumizi, kwani akili yangu haikuwa pale kabisa yani. Hivi uko sawa kweli mwanangu? Aliuliza tena mama kwa mshangao, kwa akipitisha macho yake na kuyakagua macho yangu yaliyokuwa yanaonyesha wasiwasi mkubwa bila uficho kabisa. Licha ya kuwa alishitushwa na muonekano wangu, lakini bado nilitaka iwe siri, asijue kwamba nimerudi nyumbani kwa sababu ipi, huenda angekataa kwenda kabisa. Nilikivuta na kukitoa kikohozi kidogo, kisha nikaonyesha tabasamu la uongo na kumjibu, mama, niko sawa kabisa. Alafu hapa nje kuna upepo sana, hebu tuingie kwanza ndani mama. Nilimjibu huku nikishika mkanda wa farasi na kumvuta ili nimpeleke sehemu yake nikamfunge. Lakini mama bado alizidi kunikazania nimweleze kama nimefanikiwa kumjua baba yangu. Lakini ulitoka hapa kwenda kumtafuta baba yako, sasa ulikoenda na kuuliza umefanikiwa kumjua baba yako? Aliuliza tena, na niliweka kituo kwa kusimama kisha nikamgeukia na kumweleza, mama, mimi kule sijafanikiwa kumpata baba yangu. Nimepata kazi tu kwenye jumba la kifalme na ndo nafanya mpango nizidi kufanya utafiti, huenda baba yangu yumo mle mle, ingawaje bado simjui. Ila nafikiri wewe mama utakuwa unajua wapi alipo, ila unaifanya tu kwa siri yako na moyo wako. Tuachane nayo mama, yataniliza, maana nikiendelea kuyachimbua basi yatatibua kidonda chako cha ndani. Hivi kabisa hujamkumbuka mumeo? Ah, basi mama, nimekuja kwa ajili yako. Mama, naomba basi kesho tufunge vilago vyetu tuende ndani ya jengo la kifalme. Najua mwisho wa maswali yangu yanayonisumbua umefika kikomo. Wahenga wanasema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hata hivyo pia mama, mbio za sakafuni nazo huishia ukingoni. Nami nahisi kwamba nimefika ukingoni, siwezi kuendelea kulia tena. Najua babangu nitampata tu, nitampata baba. Niliongea kwa uchungu huku nikimtizama mama akiwa ametulia tu, macho yake akidhihirisha aliyomo nafsini si ya furaha bali yana maumivu. Alidondosha chozi maskini kisha akasema, unajua, hapana. Alitaka kusema jambo lakini alikatisha na kuingia ndani haraka huku akiacha sauti ya kilio kikubwa ikitoka na kucharaza moyo wangu. Maneno yangu yalimfanya alie kwa uchungu sana. Kwa njia nyingine alihisi huenda nimeshatambua ukweli, ila sijataka tu kumweka wazi. Niliitazama hali ile aliyotoka nayo mama kuingia ndani, haikupendeza kabisa. Nilihisi huenda mama ameshabaini ujio wangu, hivyo nilienda na kumfunga farasi haraka, kisha nikaingia ndani na kumkuta mama akiwa amejikalia chini akilia tu. Kilio chake na machozi yake yaliushinda moyo wangu, nami nikajikuta machozi yakinitoka. Acha kulia mama. Kuna sababu gani ya kufanya ulie? Ulinifunza ujasiri, ukanipa mafunzo ya kuvumilia kila hali ngumu itakayonikabili na mitikisiko wote ule wa moyo. Ulisema kama machozi ni kuonesha udhaifu mbele ya mtu mwenye shangwe na furaha. Kwa nini unalia mama? Hebu acha kulia kabisa yani. Na kuwa jasiri zaidi ya ujasiri ulionifundisha mimi mama. Si ndio hapo ulioniambia kwamba niishi ni furahi sasa, kwa nini wewe mama uonyeshe furaha yako? Mama, futa chozi lako bwana, ili siendelee kunisurubu mimi mwanao. Niliongea kijasiri na kuchutama kidogo, kisha nikamkumbatia mama aliyekuwa akilia tu kwa ukiwa. Nimemkumbuka sana mume wangu. Aliongea hivyo mama kisha akatulia kufuatia maneno machache niliyoyarudia ambayo aliishi kunifundisha kila siku. Mama, kama nilivyokuambia kesho itabidi tuende mjengoni ukaishi huko, kwani nimepata nafasi ya kuwa mtumishi wa jengo hilo. Hivyo nisingependa kukaa mbali na wewe tena. Twende mamangu. Niliongea kwa upole na punde tu baada ya ukimya uliodumu zaidi ya dakika 5 pasina mtu yoyote kuzungumza. Na huu uchovu nilionao na hiyo safari ilivyo ndefu, nitafika kweli? Hapana Fahadi, wewe itabidi urudi tu huko huko ukatafute ukweli zaidi. Wajua wazi kwamba nimeshakuwa mikiki mikiki, siwezi kufika kule, ni safari ndefu sana mwanangu. Alijibu mama huku akinitizama machoni. Hapana mama, ujue siku zote hizo nimeishi nikikuwazia wewe tu. Sijala kwa amani, sijalala kwa amani. Na watu nao katika jengo la kifalme wanahisi mimi huenda nikawa ni muasi kutokana na kuwa peke yangu, hawajui baba wala mama yangu.
Hivyo nikienda na wewe utakuwa kama ngao na hayo maneno yao yote yatawakauka tu vinywani mwao. Mama, tunajua mimi ni nani? Na ulinipa ahadi ukisema kwamba sauti ya mnyonge, halafu ukasema kwamba wewe ndio kimbilio la wanyonge. Basi mimi nimekuwa mnyonge kwako. Nimeamua kukimbilia unipe msaada mama. Niliongea huko nikimtazama mama tena, macho yangu yakionyesha utepe wa machozi, na hata mama alipoyaona na ule uvimbe wa chini ya jicho langu ulitosha kabisa kuwa jawabu kwa mama. Alinitazama sana kisha akatingisha kichwa, baadaye akithibitisha kwa ulimi. Sawa, nimekubali kwenda kwa ajili yako. Mama alikubaliana na ombi langu kisha akanyanyuka na kuja kunikumbatia. Umekuwa mwana mfalme, sasa ni wakati wako wa kujua ukweli, alijisemea nafsini mwake na kujitoa katika kumbato, akanyanyuka na kwenda kuandaa kahawa. Ilikuwa ni saa nzuri upande wangu kujiandaa vyema na kufanya mazoezi ya nguvu. Nilitoa kitambaa nilichokuwa nimeziba kidonda na kuushika upanga, kisha nikaanza kujifanyia mazoezi. Mara ya kwanza mkono ulifyonza maumivu na kushindwa kabisa kuhimili uzito wa jambia, lakini nilipokumbuka chuki za Prince Yazidi nilihisi kupandwa na ukichana kunyanyua tena upanga na kuanza kufanya mazoezi kwa fujo. Hata maumivu yote yalitoweka na mwili ulipamba moto. Jasho tu ndilo lilikuwa likidhihirisha ukubwa wa mazoezi husika. Nililenga mishale, nilirusha visu kwa kasi na mwisho nilifumba macho na kufanya zoezi la kihisia nikiwa nimekaa chini huku nikiwa nimekunja miguu. Nilitoa pumzi nzito mara baada ya kuhitimisha zoezi zima la kihisia. Kesho yake alfajiri na mapema niliamka na kumwandaa Jihadi vyema huku nikimpakilia na mizigo mingine midogo midogo mama. Naye alitoka akiwa kajiandaa vyema kiunoni mwake akining'iniza jambia, na mikono yake alikuwa ameweka mgongoni. Alipofika tu aliitoa. Hili ni vazi la ngozi la kulinda kifua chako dhidi ya upanga na mishale. Livae sasa, ni zawadi yako, alisema mama. Asante mama. Vipi, mbona wewe hujavaa ngao? Au vai hapa? Hapana, hili nimelinda kwa ajili yako. Vaa tu, usijali kuhusu mimi, alijibu kisha akanikabidhi, nami nikalivaa kisha nikaning'iniza na kisu alichowahi kunipaga zawadi. Alipanda farasi wake nami nikapanda Jihad, na safari ilianza kurudi jengoni. Tulisafiri takribani masaa 8 njiani, huku nyuma tukiweka vituo takribani viwili kwa mapumziko. Tulifika sehemu moja ya kivuko. Njia hiyo ilikuwa ndo njia ya mtoni, tofauti na ile ambayo nilikuwa nimepitia mimi. Mama, mbona hapa pamenitia hofu kiasi hiki? Hapana, turudi tupite njia nyingine. Hii moyo wangu umekuwa ni mzito sana kupita. Nilizungumza mara baada ya kufika kivukoni, kwani nilipoyatazama mazingira ya eneo lile hayakuonesha kama ni mazingira rafiki. Hapana, mimi ndo huwa navuka hapa, hakuna shida, tuvuke tu, alisema haraka na kisha akatangulia na farasi kuvuka hadi ng'ambo kupitia juu ya kivuko kile kilichokuwa kimeundwa kwa miti migumu migumu iliyokuwa imetandazwa. Njoo, aliniita mama akiwa ng'ambo ya mto ule mdogo. Farasi Jihadi alinyanyua miguu yake ya mbele juu akitoa ishara ya kuwa siku nzuri sehemu ile, huku akiachia na ukelele ulionipa ushahidi wa uhakika kabisa. Lakini kabla sijafanya lolote ile, kulizuka kikundi cha watu waliotoka mafichoni kwenye vichaka vilivyopo kando kando ya mto na kuanza kumshambulia mama, huku wengine wakituma mishale kwangu niliyoipangua, na haraka nikashuka na kumruhusu Jihadi atoke eneo lile, nami nikaingia katikati ya vita kupambana na maharamia. Walituma mishale mingi mfululizo, nami nikajitahidi, nilikwepa haraka na mingine nikaipangua kuwahi kutoa msaada kwa mama. Fahadi, kimbia! Hawa ni maharamia, kimbia, usije huku Fahadi, aliongea mama huku akijitahidi kupambana kutetea maisha yake. Lakini maharamia sita waliomzunguka walianza kumchana kwa majambi yao mgongoni na miguuni na kumfanya mama kasi ya kupangua silaha kuanza kupungua. Nilimtizama mama akizidi kumchana na majambia zagari zagari, hasira ilinipanda. Nilifyatuka kama mshale huku nikipishana na mishale iliyokuwa imeachiwa na baadhi ya maharamia waliokuwa wako pembeni. Niliingia kati kati na kuwachachafa vibaya kwa kasi ya kimbunga, ingawaje walikuwa ni wengi, lakini niliweza kuwaua sita na wengine wawili kuwaacha wakiwa nusu wafu. Wale waliokuwa na mishale baada ya kuona wenzao nikiwateketeza walianza kuachia mishale hovyo hovyo bila malengo na kuwaua hadi wenzao waliokuwa wanapambana. Mishale ilikuwa ni mingi sana, lakini kasi ya ajabu niliitumia kupangua huku nikirudi hadi pale alipokuwa mama na kumkinga na mishale ile. Fahadi, kimbia, alisema mama huku damu nyingi zikiwa zinamvuja puani.
Lakini nilipotizama kwenye farasi wake aliyekuwa ameangushwa chini baada ya kupigwa mishale, niliona kuna podo moja iliyokuwa limejaa mishale pamoja na upinde. Haraka nilienda na kuchukua, kisha nikarenga haraka kule alipokuwa maharamia. Walikuwa kwa wanne, wote niliwasambaratisha na utulivu ukapatikana kabisa. Nikarudi haraka haraka na kumkuta mama yangu akiwa hoi bin taban. Hali yangu mbaya sana Fahad. Siwezi kwenda mbali, mimi nakufa. Huenda Mungu alipanga nibaki kwenye ardhi yetu hii. Nenda kwa Marikia ata mwana wa. Maneno ya mwisho ya mama yalitoka kwa mikwamo mikwamo hata kushindwa kuelewa kabisa alipokuwa anayatamka. Aliyatamka kwa shida mno, huku mdomo wake ukizidi kucheua damu tupu, jambo ambalo lilizidi kunyong'onyesha hali yake. Nilimtazama kwa huruma, alionyesha wazi hatoweza kabisa kuendelea na safari. Mama, usiseme hivyo tafadhali, huwezi kufa, nitakufikisha salama Ikulu. Usife mama, usife mama kabla sijajua mimi ni nani. Niliongea kwa uchungu huku machozi yakizidi kunitiririka. Nikamwona mama vile alivyokuwa anahangaika kuongea, lakini nikiwa bado nimemshika mama na kumweka mapajani kama mtoto, haraka alinyanyua na kunisukuma kwa nguvu pembeni, kisha yeye akakinga kifua chake mbele. Nilishtuka kuona vile, na nilipogeuza shingo haraka kumtazama mama nijue kwamba kwa nini amefanya vile, lakini nilipogeuka sikuamini kabisa kile nilichokiona. Mama alikuwa amedungwa na mshale uliopita tumboni mwake, na ncha ya mshale ule aliodungwa nao ulitokea upande wa nyuma. Nilimwona aliyemlenga akitaka kukimbia baada ya kuwa mishale yake ilikuwa imemwishia. Haraka nilinyanyua mshale wangu na kumpima vizuri akiwa katika harakati za kukimbia kutoka sehemu ile aliyokuwa akilengea. Niliuachia mshale kwa nguvu huku ukisindikizwa na neno zito lililotoka bila hata kujitambua. Kufa! Lilitoka neno hilo lililoambatana na mshale ulioambaa kwa kasi na kumchoma vizuri kisogoni adui yule na kutokea mdomoni mwake, kisha ukawa ndio mwisho wa habari yake mahala pale. Nilisogea haraka pale alipoanguka mama na mshale ukiwa umepita katikati ya tumbo lake. Mama, mama, niliita baada ya kumnyanyua akiwa nyanga nyanga huku akihema kwa pua moja. Nenda, nenda, alisema kwa tabu, kisha pale pale shingo yake ikalegea na kuangukia kushoto huku macho yake yakipoteza nguvu kabisa ya kuona tena. Mama, mama, niliita baada ya kumwona mama akiwa katika hali ile. Nilichukua muda sana kulia, lakini wazo la ghafla lilinijia kwamba nimwaishe mjengoni, huenda angepata msaada, licha ya kuwa hakuonesha kupumua kabisa. Haraka nilimnyanyua mama na kumuita Jihadi. Jihadi alitoka mafichoni na kuja mkuku mkuku, na alipofika Jihadi hakuamini alichokiona. Alitikisa mkia kwa fujo pamoja na kuinua miguu yake na baadaye akatulia, kisha nami nikampandisha mama nami nikapanda vile vile. Jihadi, fanya kila uwezako tufike salama. Najua mama hajafa, hajafa bado. Niliongea kwa uchungu, kisha haraka Jihadi akazikunja kwato zake na kuivuta spidi kali kuturudisha mjengoni ili kuona kama tutaweza kuyanusuru maisha ya mama. Ingawa hali yake haikuridhisha kabisa licha ya kuonekana amepoteza fahamu, lakini moyo wangu ulikuwa mzito sana kuliamini hilo. Wahenga walisema kwamba ningelijua hujega mwisho wa safari. Ni kweli nimeamini. Ulikataa kuja lakini nikakulazimisha, kumbe ulijua kabisa kwamba yatakukuta ya mama. Nafsi yangu ilizidi kunisuta tukiwa njiani kukaribia jumba la kifalme. Jihadi, naomba tupite kule tulikopitia mwanzo. Niliongea na kumpa ishara farasi ageuze mwelekeo kutokana na geti la mbele kuwa na ulinzi mkali, isingelikuwa rahisi kupasua njia kupita. Jihadi alipokea maelekezo na kugeuza mwelekeo. Kwa kuwa sehemu ile ilikuwa na njia panda tatu, njia ya kwanza ilikuwa inaelekea lango la mbele, hivyo aligeuza na kupita mashariki ambayo tutafika na kuzunguka pasina kutambulika. Tulifika, lakini niliposhuka kufungua mlango ule ulionyesha kufungwa kwa ndani. Nilijaribu kila namna ya kuufungua, lakini jibu likabaki vile vile. Nani tena kafunga mlango? Mungu wangu. Nilijiuliza huku matumaini ya kuingia ndani yakianza kupotea taratibu. Nipite tena mbele? Ayayayayaya. Kichwa kilihisi kupasuka, mawazo yalizidi kunizonga, kwani mama nilihisi kwamba ndiye atakuwa kivuli changu cha kutambua ukweli. Nilijikuta nikijilaumu, ni heri ningemweleza kule kule kabla hajamkuta mazito. Nikiwa sijui nifanyeje ili kuushinda mtihani huo. Katika shingo ya mama niliona kuna cheni ikining'inia haraka sana, nilisogea na kuivuta, kisha kwa umakini nikaitazama. Ilinishtua sana baada ya kuiona na kuikagua vizuri. Mbona kama ni kitambulisho cha ufalme huu?
Nilijiuliza mara baada ya kuitoa cheni ile ambayo sikuwahi kumwona nayo kabla mama akiwa kaivaa. Nguvu nyingine iliniingia na kuachia tabasamu mara baada ya kubaini kitambulisho kile cha ufalme. Niliona wazi hakuna kizuizi tena getini pale. Nilichukua vazi langu refu la mkoti ambalo nilivaa jana yake usiku wakati wa baridi, kisha nikamfunika mama mwili mzima ili nitakapopita getini wasiweze kushtukia kama kuna mtu nilikuwa nimembeba. Niliuweka mwili wake vizuri na kuhakikisha miguu yake haionekani kabisa kwa kumfunika na mkoti ule mrefu. Baada ya kujiridhisha, nilimwamuru Jihadi aturudishe kwenye lango lile. Wewe, simama hapo. Baada ya kufika langoni, walinzi wenye dhamana ya ukaguzi na uhakiki walinizuia nisipite, na Jihadi alisimama barabara huku miguu yake ikikaa kwa tahadhari iwapo jambo tofauti litatokea. Umebeba nini na unaelekea wapi? Aliniuliza mlinzi yule huku taratibu akianza kuizunguka farasi. Naelekea kwa mfalme, alinituma nimletee zawadi, nilijibu huku mboni ikipepesuka na kukagua ulinzi imara uliopo langoni pale. Kitambulisho chako? Aliuliza mlinzi, na haraka nilitoa ile cheni yenye utambulisho na kumpa. Alipotazama tu hakuwa na swali jingine zaidi, alitoa ruhusa na akawaambia walinzi wenzake pale getini wafungue lango ili nipite. Fungueni apite, alisema akinirudishia kitambulisho changu, huku naye farasi akitingisha mkia wake taratibu huku akianza kulisogelea lango. Nenda kwa amani, alisema mlinzi yule, lakini kabla tujavuka mlango kuingia ndani ilisikika sauti kali upande wa nyuma ikizuia kwamba tusiweze kuingia ndani. Simama! Hapo mshahara wa mapigo ya moyo wangu ulianza kunienda mbio na taratibu niligeuka na kukutana na sura chachu iliyokuwa juu ya farasi aliyenizuia nisiweze kuvuka kizuizi na nizame ndani. Kuna kasoro mheshimiwa? Niliuliza, naye yule askari akashuka juu ya farasi huku walinzi wadogo waliokuwa chini wakimpa heshima, kisha akasema, shuka juu ya farasi na utoe na mizigo yako yote ikaguliwe, huruhusiwi kupita hapa bila kukaguliwa, alisema. Lakini mkuu, nimeshakaguliwa mwanzo na wamenipa ruhusa niingie ndani, sasa iweje tena nikaguliwa mara mbili? Niliongea kwa kujiamini huko mkono ulioshika kamba ya farasi nikiukaza ili iwapo itatokea varangati niweze kumruhusu Jihadi atutetee kwa spidi alizonazo. Hapana, inatakiwa tujue mbeba nini, alisema tena kwa ukali huku macho yake yakionyesha hali ya taharuki kweli kweli. Ilionyesha kabisa kwamba ameingiwa na wasiwasi juu ya mzigo nilioubeba, nami nilipomtazama niligundua hilo. Mheshimiwa, nimebeba kigoli kwa ajili ya mfalme. Si unajua mfalme ni mzee wa toto na pombe? Nilimjibu kwa mzaa ili nimpoteze malengo, lakini bado mlinzi yule moyo wake na akili yake haikuruhusu ushawishi ule. Hakuna, mfunue, kwa nini umemfunika mwili mzima? Aling'aka na kuonesha kuridhika na majibu yangu. Nilimtazama tena kisha nikamjibu, zawadi ya mfalme haitakiwi kukaguliwa mheshimiwa. Nimesema mfunue. Alifoka, kitendo kilichofanya walinzi wengine washtuke na watoe majambia yao na kunizingira haraka. Mfalme kanituma kigori, amesema kwamba nataka burudani leo usiku. Sasa nyinyi mnataka kupingana na agizo la mfalme? Niliuliza huku sauti ya hasira ikianza kupanda taratibu. Nimesema mfunue. Mlinzi yule mwenye kovu la jambia usoni mwake na jicho moja akiwa chongo alizidi kuweka nukta pale pale katika amri yake ili niweze kuitimiza. Mnapingana na agizo la mheshimiwa? Nauliza. Asa ninyi nyote mfungue masikio yenu mnisikie vizuri. Nawaambia, iwapo mfalme atalijua hili kwamba mnanizuia mlangoni, mtakatwa vichwa vyenu au mtapoteza kazi zenu. Nauliza, mnapingana na agizo la mfalme? Niling'aka nami baada ya kuona maji yanazidi unga. Wote waligeukiana na kutizamana, hata yule mlinzi aliyekuwa amesimamia alianza kuingiwa na hofu. Niliongea kwa hasira kisha nikaifunga farasi yangu na taratibu nikaanza kufunua upande wa juu sehemu ya kichwa ili nizidi kuwatia hofu zaidi. Hapana, hapana, acha, nenda tu. Nenda tu mabwana, hebu fungueni njia basi, alisema kiongozi yule na kuruhusu njia ifunguliwe. Niliondoka haraka kuingia ndani nikiwaacha walinzi wakipigwa na bumbuazi. Mkuu, inaonekana na damu. Hata hizi sehemu zote alizopita zinaonyesha matone mengi sana ya damu. Atakuwa ni mwasi tu mheshimiwa. Tumevamiwa ikulu. Mlinzi mmoja alisema jambo lililomshtua yule mlinzi mkuu, na haraka alitupia macho chini sehemu nilipokuwa nimesimama na kuona matone mengi ya damu na kurudi nyuma. Alinyanyua kichwa chake haraka na kufungua kinywa chake kwa sauti akisema, tumevamiwa, piga kengele. Aliamuru wapige kengele hatari na wengine kuanza kurusha viarama vya kuweza kutoa ishara ya hatari. Mzuieni asifike ikulu, mmoja alisema, huku wengine wakipuliza filimbi kuweza kuwapa taarifa mapema ili wanizunguke na kuniweka kati kama walivyokuwa wamehisi kwamba mimi ni mwasi. Sauti mbalimbali ziliambaa kutoa wito na taarifa zile zilipenya masikioni mwangu wakinadi huku wakipuliza na filimbi za hatari.
Walinzi wa jengo la kifalme walinzi kujitawanya baada ya kusikia taarifa ile, huku sauti nzito ya kengele ikirindima kulipa taarifa jengo zima juu ya uvamizi. Hofu na mashaka vilinizidi hata kujikuta nikihisi kuupoteza uelekeo baada ya kuwaona walinzi wakizidi kutapakaa kila kona ya jengo kuimarisha ulinzi. Jihadi, kata kushoto, kulia kwako kuna walinzi wengi wanaokuja njia hiyo, tutakamatwa. Tutakamatwa tukipita njia hiyo. Niliongea kwa haraka kumweleza Jihadi baada ya kuona upande wa kulia walinzi lufufu wakija kama uteteli, huku wakiwa na mishale yao tayari kwa kukabiliana na mhalifu waliokuwa wametangaziwa na kuona ni ishara mbalimbali za hatari. Wakija kama uteteli huku wakiwa na mishale yao tayari kwa kukabiliana na mhalifu waliotangaziwa na kuona ishara mbalimbali za hatari. Jihadi aliposikia na kuwaona haraka aligeuza njia na kutoka usawa ule walikokuwa wanaonekana walinzi wakija mbio mbio na kuelekea njia nilikuwa nimemwelekeza, ambayo njia ile hakukuonekana kuwa na walinzi. Tulikimbia na Jihadi kupita nyuma ya jengo yalipo mazizi ya farasi, na tulifika upande wa mbele wa mazizi yale. Milango ya mazizi ilikuwa wazi, lakini hakukuwa na mfanyakazi yoyote wa kusafisha farasi. Niliangaza huku na kule kama kutakuwa na mlinzi yoyote karibu. Nilipoona usalama upo wastani, nilishuka na kuingia ndani ya mazizi kati kati ya farasi na kujipa hifadhi kwa muda, huku mwili wa mama nikiutoa sehemu salama. Lakini baada ya muda nilikumbuka ngozi ya farasi imechafuka kwa damu nyingi, hivyo ikitokea walinzi waingie ingeleta tabu, kwani farasi ule ilijulikana ni farasi wa mfalme. Nilinyanyuka na kuangalia usalama kwanza, kisha nikasogea pale alipo Jihadi na kumfunga kamba vizuri, kisha nikakitoa kibegi changu na kuhakikisha kwamba hakuna damu hata tone iliyokuwa imesalia juu ya farasi yule. Baada ya kuhakikisha kwamba hakuna kidhibiti, nilirudi tena pale nilipokuwa nimeacha mwili wa mama na kuzidi kujibana kabisa. Haikuchukua muda tokea nikae kimya ndani ya zilile. Muda mfupi baadaye, kupitia uwazi wa chini kabisa kulipopatikana na upenyo wa kupitisha maji yasafishwayo farasi, niliona miguu ya askari kadhaa wakizunguka zunguka eneo lile na kuzidi kuyachochea mapigo yangu ya moyo kudunda kwa kasi kweli kweli. Atakuwa huku huku na wake kabisa kwamba msachi kila sehemu mpaka apatikane. Sawa mkuu, tugawane majukumu, nyie mpite kule, wengine zungukeni kule, tuzibe njia zote yani. Kiongozi mmoja wa ulinzi aliongea na kuwapa maelekezo askari wenzie ili waweze kunikamata. Kweli usilolijua ni kama usiku wa giza. Wao hawakuwa na wazo kabisa la kufungua zizi ili wakague. Nilipoona kwamba wanatawanyika, nilishusha pumzi taratibu na mapigo ya moyo yakaanza kushuka chini taratibu, lakini kidogo ikasikika sauti tena. Huyo hapo, mzungukeni. Hapana, sio mimi jamani. We nani hapa? Kazi yangu ni kusafisha farasi mkuu, alijibu kijana mmoja na kujitambulisha kama mfanya usafi. Nilichukulia kwa chini na kuona akiwa na kindoo kidogo kwa ajili ya kusafisha farasi. Mapigo ya moyo yaliamka upya hata kudunda kwa kasi zaidi ya ile ya mwanzo, kwani usawa aliposimama ulielekea kabisa sehemu nilipokuwa nimejibana. Hujaona mtu yoyote huku? Aliuliza mmoja wa askari waliomzunguka kijana yule. Hapana, sijamuona warai, alijibu. Una hakika kwamba hakuna mtu aliyejificha huku? Mlinzi aliuliza kutilia wasiwasi. Ndio, na uhakika, hata mkipita mkagua, mimi sijamficha mtu yoyote, ndio kwanza taarifa hizo nazisikia kwako, alijibu. Mabwana, hebu pita kwenye zizi mfanye ukaguzi. Kiongozi alitoa amri ili askari wachache wapite wakague. Mungu wangu, mama yangu anazidi kutoka na damu nyingi sana, na huku nje nako hali si shwari. Hali ni tete upande wangu, kuna hatari sana ya kushikwa hapa. Naomba msaada wako, Mungu wangu. Niliongea mara baada ya kuona vivuli vya walinzi wale vikianza kusogea kutekeleza majukumu kama walivyokubaliana. Nilipotizama kwa juu niliona kuna rungu moja litumiwalo kama farasi ataleta fujo kumtuliza. Nilinyanyua mkono kwa spidi na bahati nzuri niliweza kulifikia na kulishika vizuri. Kwa mwendo wa kuchutama nilijivuta hadi karibu na farasi mmoja, kisha nikafyatua mkanda na kumpiga kwa nguvu sehemu za mbavu, ambapo farasi huyo alichachamana kufanya vurugu kisha akakimbia kutoka nje. Nilipoona vile nilichukua nafasi hiyo kuwafungulia na farasi wengine wakatoka mbio na kuwafanya walinzi washindwe kuingia zizini humo. Ukimya mfupi ulitawala na baadaye hakuonekana dalili wala ishara yoyote ya mtu kuwepo maeneo ya nje ya zizi hilo. Niliona nafasi nzuri niweze kutoka zizini nimpeleke chumbani mama kwa ajili ya kumpatia huduma ya kwanza. Nilitoka haraka huku nikiangaza huku na kule kama kuna walinzi watakaoweza kunishtukia, lakini tahadhari niliyochukua ilinifanya nifike chumbani haraka pasina kuonekana na mlinzi. Haraka nilimshusha mama na kuangaza kibuyu cha dawa nilichojitibia siku ile, lakini hakukuwa na kibuyu chochote chenye dawa, vyote vilikuwa vyeupe kabisa. Nilihisi kichwa kupasuka, kwani sikujua njia gani nyingine ya kuweza kumpa huduma ya kwanza mama ili kudhibiti damu isizidi kumtoka.
Nilivua ile ngao iliyotapakaa damu na kutoka haraka kwenda kwa mfalme ambako nilihisi kwamba itakuwa ni salama kupata msaada kwa kuwa siri ya kuondoka anaitambua vizuri. Fahadi. Njiani nikielekea kwa mfalme nilipishana na Princess Neila aliyekuwa akielekea chumbani kwangu, lakini nilipomuona akiniita niliaziba masikio yangu kwa pamba ngumu, jambo lililomkera Princess na kugeuza njia kuanza kunifuata haraka akiongozana na walinzi waliokuwa wamemsindikiza. Nilifika nje ya chumba cha mfalme, lakini chumba kilikuwa na ulinzi mkali. Walinzi walinizuia mlangoni nisiweze kuingia ndani, lakini nami nilizidi kuparangana niweze kuingia ndani vile vile. Mnipishe nipite, niliongea huku nikijitahidi kuipangua mikuki yao ili niweze kufungua mlango kwa nguvu, lakini walinzi na walizidi kusimama imara huku wakijaribu kunivuta kwa nguvu kunitoa sehemu ile, lakini walipozidi kunizuia ndipo hasira ilizidi kunipanda zaidi, na haraka nikapangua mikuki yao kwa nguvu, kisha nikasukuma mlango haraka na kuingia chumbani kwa mfalme mzima mzima. Lakini nilishtuka macho yakinitoka piba, miguu ikiganda na kushindwa kutembea kabisa baada ya kumkuta Malkia Natifa akiwa ndani ya chumba cha mfalme wakipata ulaji. Kijana vipi, mbona unaleta ghasia? Mfalme alisimama na kuniuliza kwa jazba mara baada ya kuingia ndani kwa mabavu, lakini nilishindwa kunitoka jibu kila nilipozidi kuiangalia sura ya Malkia Natifa. Hata nguvu ya kufungua kinywa nimweleze mfalme iliniisha. Iliisha kabisa na nilijikuta zile mbio za sakafuni zikiishia ukingoni pasina kuondoka na faida. Fahadi, sina kuuliza tatizo nini? Mfalme aliuliza tena baada ya kupitisha sekunde kadhaa pasina kumjibu, hali alishakuwa ameniuliza kabla. We kijana vipi? Utaingiaje kwa mfalme kwa fujo kiasi hiki halafu huoneshi nidhamu yote ile? Unastahili adhabu mpumbavu wewe. Walinzi! Aliingilia kati Malkia Natifa, lakini mfalme alizuia kwa mkono asiendelee kuzungumza, kisha mfalme akanikazia macho zaidi ya sekunde 50 hivi kwa kunipima mara baada ya kukumbuka jambo. Mfalme kasafiri karudi, ila hali yake mahututi. Mkuki moyoni, damu nyingi za mvuja. Kundi la nzige wamenimegea mkate wangu limepatikana tundu. Niliongea kumsisitiza kwa njia ya mafumbo, na aliposikia vile alikumbuka siku nilipomuaga nilisema kwamba namfuata mama kijijini aje aishi katika ufalme. Haraka mfalme akili ilimjia, lakini kutokana na uwepo wa Malkia Natifa ndani ya chumba mfalme alizidi kufanya maigizo ili siri ibaki kuwa siri, ingawaje hakujua nilikuwa nimemleta nani, yeye alijua ni mama tu. Huna adabu wewe, eti unaongea nini hicho? Unataka kufa eh? Nauliza, unataka kufa? Haya, utoke hapa. Mfalme alifoka kuonyesha hasira, lakini si kufoka wala kuonyesha hasira. Alitaka kunitoa kijanja mbele ya Malkia Natifa ambaye alionyesha kushtukia jambo. Heshima yako mfalme wangu mtukuka, na kwako pia Malkia wangu Natifa. Nilizidi kutia kiraka ili Malkia Natifa siweze kushtukia jambo, kisha nikageuka ili nitoke, lakini jicho la Malkia Natifa lilionyesha kushtukia jambo na haraka hakulifumbia macho lile fundo lililokuwa limemkaa moyoni na kujikuta akibwatuka. Wewe simama, alisema, kisha akavuta hatua kadhaa na kunifikia, huku naye Princess Neila akiingia ndani na kukuta wote tukiwa katika hali ya mshangao. Mdomo wa Malkia ulianza kuachia uwazi taratibu ili uruhusu kinywa kiwe wazi na ulimi uweze kunyanyua sauti ili iweze kusikia kupitia vitundu vidogo vya masikio yetu. Lakini pia ndo muda ambao aliingia mlinzi haraka chumbani mule akiwa na jambia alichomoa katika mkoba wa hifadhi na kulishika mkononi vyema kabisa. Wewe una nini nawe? Mbona unatushtua hivyo? Mfalme aliuliza kwa ukali na kumfanya Malkia Natifa ashindwe kuzungumza kile alichotaka kukizungumza na kugeuza shingo haraka kumtizama askari yule aliyeingia ndani punde. Mfalme, kama unavyosikia huko nje kengele inarindima. Walinzi wanadandanda kila sehemu ya ardhi. Hali ni ya utata na taharuki imemkumba kila askari kuhusu uvamizi. Mfalme, hapa tulipo tumevamiwa, aliongea askari yule bila kugeuza shingo, kwani nilipotazamana naye alikuwa ni mmoja kati ya wale waliokuwa wamekagua kitambulisho kule getini. Unasema? Malkia aliuliza kwa mshtuko huku akiubadili uelekeo wa macho yake na kunitazama vikali kana kwamba kuna kitu kashitukia. Andaa askari wasambae kila sehemu wamkamate, mfalme aliongea kwa amri, na yule mlinzi alisimama haraka na kutoka. Lakini kabla hajavuka mlango kutoka, mapigo yangu ya moyo yalizidi kupiga kwa kasi na nilitamani aondoke ili nami niondoke. Lakini mlinzi aligeuza shingo kidogo na kuangalia upande niliposimama, lakini hakuweza kugeuza shingo yote akaondoka. Haikueleweka jambo lile, ila nilihisi huenda tu kanigundua, lakini hakutaka tu kuwa mwazi. Mfalme, nipe hiyo kazi, mimi ni mkamate nilete kichwa chake hapa, Princess alisema haraka baada ya mlinzi yule kuondoka. Hauwezi.
Ni hatari kupambana na mtu usiyemjua mbinu zake. Malkia na Tifa aliingilia. Mama, naweza nikamkamata. Princess naye alijibu kupinga hoja ya Malkia. Huwezi. Naweza Malkia. Aling'aka tena Princess. Okay, fanya msako nyumba kwa nyumba, store kwa store. Najua kwamba hatakuwa mbali, yupo humu ndani. Malkia alisema jambo lilonishtua na kuwazia juu ya mwili wa mama niliouacha ndani ya chumba changu ukiwa kweupe kabisa juu ya kitanda. Sawa Malkia, alijibu Princess kwa heshima, akainamisha shingo kisha akanyanyuka na kunigeukia. Fahadi, unaweza kuongeza nguvu katika msako? Princess alinitia msumari mwingine wa kichwa na moyo ulilipuka misli ya mabomu la kurushwa. Mawazo yalichichamani kashindwa hata nijibu kitu gani. Nikisema sijui mapigano, Princess ataniumbua kwa kuwa ananijua vizuri kabisa uwezo wangu katika mapigano. Nikikubali nitautoaje ule mwili kule? Nikikataa napo. Maswali mengi yalizidi kutanda na kuniumiza kichwa. Mfalme naye alichangia pale pale alipoishia Princess. Wewe unauelewa zaidi. Fuatana na Princess ukitumia akili yako, najua kwamba adui atapatikana. Mfalme alijibu bila kujua kwamba adui anayemrenga ni yule yule aliyekuwa amempa ruhusa. I say, mambo yalikuwa magumu kweli kweli kwa upande wangu. Lakini kilichoendelea na ilikuwaje baada ya hapo, basi majibu yanapatikana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Kumbuka ndani ya SMix hapa simulizi sasa hivi unaipata mpaka mwisho kabisa, ikiwa wewe unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix sehemu ya 5. Ingia SMix app sasa hivi uipate mpaka mwisho ili endelee kuburudika na simulizi na nyingine nyingi zinazopatikana huko. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6, Princess Neila.